Kumekuwa na sinkhole kubwa area za Eveready na Kiamunyi. Sasa inakuwa ni danger kubwa kwa maisha ya wakazi wa kaunti ya Nakuru na wageni ambao pia wanapita na magari. Lakini cha kunishangaza sio hiyo sinkhole, cha kunishangaza ni Ministry of Roads kupitia KeNHA, KURA na KeRRA kukuja na lori ya mawe na wanamwaga kwa hiyo hey. Hata mimi kama sijasoma mambo ya engineering, you did a shoddy job. Hata mngeacha tu sasa. Udongo ambaye ike na sink kwa ground kilomita kadhaa, unakujaje penye imeanzia na unamwaga hapo mawe ya kokoto? Shame on you 150 times. You did an incompetent job. That proves that you are not the real engineers. We need a person with the knowledge of engineering to come on board, to survey, to identify the origin of the problem so that they can sit down in a meeting to look for a solution after investigation. Nani aliwaambia mkimbie na mawe kokoto na mnamwaga kwa hiyo shimo yenye imesink? Sasa zile ambazo zilisha sink huko Kiamunyi, hizo zitafunikwa na nini?